Bwana ndugu yangu vipi?
Mambo vipi?
Mambo wasemaje?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa Mchicha.
Musa Mchicha.
Naam.
Bwana Mchicha, naona hali ya hewa kwako wewe si tatizo.
Sio tatizo kwa sababu leo ni siku ya furaha kwangu.
Ndio. Usikii baridi?
Sisikii baridi.
Kabisa?
Ninasikia sisikii baridi.
Kwa hiyo hili ni shuka au ni nini?
Hili ni flag letu la tawi letu, kwa hiyo naingia nalo ndani kwa ajili ya kwenda kulionyesha ili kulitambulisha, kwa sababu mimi ndio msemaji mkuu wa matawi yote ya kanda ya Temeke.
Wewe bwana wewe.
Yeah.
Na naona hapo uko peku peku. Maana yake umetoka nyumbani Temeke mpaka hapa kwenye taifa peku peku.
Yaani ni furaha niliyokuwa nayo kwa sababu viongozi wetu wametuambia tuje kuujaza uwanja ili tuipe support timu yetu, kwa sababu mashabiki ndio wachezaji wa 12.
Unaona hali ya hewa haiwezi kuwa tatizo kwenye nyie leo hii.
Haiwezi kuwa tatizo.
Kabisa.
Sio tatizo kwetu.
Kuna watu jana wamechukua milioni 35. Nyie leo kama mashabiki wa Yanga mnaondoka na kiasi gani kutoka kwa mama?
Kwanza nizungumze kitu kimoja.
Sawa.
Sisi Yanga Afrika timu yetu ilianzishwa sio kwa ajili ya kuja kushindana na mtu fulani.
Sawa sawa.
Sawa, sisi tulianzishwa Yanga Afrika kwa ajili ya kuja kuwapa burudani wa Tanzania.
Sawa sawa.
Sawa, ila Simba ilianzishwa kwa ajili ya kuja kushindana na nani? Na Yanga.
Na Yanga.
Sisi ndio leader, ndio godfather wa soka la Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba tunataka kuchukua milioni 30 kwa sababu wenzetu wamechukua milioni 30 jana. Hapana. Kinachopatikana ndio riziki yetu. Sijui unaelewa? Kwa hiyo chochote kinachopatikana, iwe milioni 5, iwe milioni 10, iwe milioni 20, iwe milioni 30, ndio riziki ambayo sisi tumefanyaje? Tumepangiwa kwa siku ya leo. Lakini kikubwa pointi 3 tunazihitaji katika uwanja huu wa Mkapa.
Kwa hiyo hatua ya robo finali inaonekana leo hii.
Sio robo finali. Target yetu ni semi final.
Unasema?
Target yetu ni semi final kwa sababu yes, nusu finali, kwa sababu tunaamini kwa ubora wa kikosi chetu na ukubwa wa timu yetu, maandalizi ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja, mashabiki jinsi tunavyoonekana, tumevaa, tumependeza, tumekuja uwanjani kuja kuisupport timu yetu.
Nusu finali.
Hakuna timu yoyote katika Confederation ambayo inaendelea kwa sasa hivi ambayo inaweza kutusumbua sisi Yanga Afrika. Sio USM Alger, sio Pyramid, sio Pyramid, sio nani, wote hakuna timu yoyote ambayo inaweza kaja kushindana na Yanga Afrika kwa sasa hivi. Tunapiga kila anaoingia hapa kwa sababu sisi Yanga Afrika ndio timu pekee ambayo ina rekodi kubwa kwenye uwanja huu wa Mkapa. Mpaka sasa hivi tumecheza mechi 6, tumekusanya pointi 14 tukiwa tuna magoli 15. Hakuna timu yoyote Tanzania ambayo imekusanya pointi nyingi na magoli mengi kwenye uwanja wa Mkapa kama sio Yanga Afrika.
Neno lako la mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kupitia pale Manara TV, unamwambia nini hasa mwana Yanga alikuwa nyumbani?
Kwanza nilikuwa sijajua kwamba hii ni Manara TV. Kama ni Manara TV, mimi mtaani kwangu naitwa Manara.
Wewe bwana.
Mimi hapa kwa sababu mimi ndio msemaji wa Young Africans kwenye mtaa wangu.
Okay. Okay.
Na yeye Manara ndiye mtu alionishawishi mimi kuwa msemaji wa Young Africans mtaani. Hata kama alikuwa yuko upande wa pili kipindi kile, lakini nilikuwa napenda jinsi anavyozungumza na yeye ndiyo role model wangu mimi Haji Manara. Kwa hiyo nachoweza kusema Watanzania waache hofu, tuisupport timu yetu, tujitokeze kwa wingi viwanjani, tujitokeze kwa wingi kuja kujisajili kwa kidigitali, tujitokeze kwa wingi kuisupport kwenye timu yetu kwenye kila hatua inayopiga, kununua jezi na vitu vinginevyo, kwa sababu chochote kizuri kinakuwa na gharama zake. Sisi tumekuja kupata burudani, burudani inakuwa na gharama zake. Kwa hiyo tunachoomba mashabiki wa Yanga waache hofu, timu yao kubwa ndio timu pekee katika timu zile 5 kubwa zenye wanachama wengi zaidi barani Afrika. Timu 5 zenye wanachama wengi zaidi barani Afrika, Young Africans ipo. Hakuna timu ambazo zinazotoka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati mpaka kusini mwa Afrika, hakuna timu inayowazidi Young Africans wanachama. Mwanachama mmoja wa Young Africa ni sawasawa na wanachama wawili wa Simba Sports.
Unasema?
Mwanachama mmoja wa Young Africa ni sawasawa na wanachama wawili wa Simba Sports Club. Sisi Young Africans, ukienda kumchukua Engineer Hersi Said mmoja ni sawasawa na Mangungu 100. Ukienda kumchukua msemaji wetu wa Young Africans ambaye ni ALLY Kamwe ni sawasawa na Ahmed Ally 50. Kwa hiyo sisi Young Africans tunajipambanua, tunatamba kwenye kila idara, kwa sababu tukija kwenye picha hatuwezi, kwenye uchumi wa nchi hawatuwezi. Tuna trophy nyingi, Sisi ndio wababe wa nchi, sisi ndio kila kitu. Tuna wanachama wengi, tuna miundombinu mizuri. Timu yetu inakuja hapa, hakuna siku uliyosikia kwamba basi letu limekamatwa. Hakuna siku ambayo uliyosikia sisi timu yetu inadai mishahara. Timu yetu sisi, hapo nikwambie kitu kimoja, wale sasa hivi hawaitwi Simba Sports. Kama ulikuwa hujui, sasa hivi washabadilishwa jina, wanaitwa Vinyankela. Vinyankela wakitembea wao hawaendi mbele, wanarudi kinyume nyume. Wale wanarudi kinyume nyume hivi. Hao ndio Vinyankela. Sisi kama Yanga Afrika tunacheza mpira kwenye pichi na sio uchawi. Sasa tutegemee uchawi. Sisi mpira wetu upo kwenye pichi. Una mchezaji kama Aziz Ki, unataka kwenda kumloga ili iweje? Sisi Yanga Afrika timu yetu ina ma MVP wanne kwenye ligi, kwenye nchi tofauti. Kuna MVP wa Tanzania, tuna MVP wa Ivory Coast, tuna MVP wa Congo, tuna MVP wa Uganda. Lazima tutambe na lazima tutembee vifua wazi kama hivi. Wakati mvua inanyesha natembea kifua wazi ili watu wanione kwamba sasa hivi Yanga Afrika tunatamba.
Asante sana, asante sana.